Kwingineko ni nchini Marekani ambapo rais wa Marekani Donald Trump anasema kwamba Elon Musk ametoka nje ya reli baada ya kuanzisha chama chake cha kisiasa. Rais huyo wa Marekani Bwana Trump amemkosoa vikali mshirika wake wa zamani Elon Musk kwa kuzindua chama kipya cha kisiasa, hatua ambayo inazidisha mvutano kati yake na bilionea huyo. Trump amemtaja bilionea huyo na mfanyabiashara wa makampuni ya SpaceX na Tesla kuwa ni mtu aliyetoka kwenye reli baada ya kusema kuwa anataka kupinga mfumo wa sasa wa kisiasa wa Marekani. "Nadhani ni ujinga kuanzisha chama cha kisiasa," Trump aliwaambia waandishi wa habari kabla ya kupanda ndege alipokuwa akirejea Washington kutoka katika klabu yake ya gofu ya New Jersey. "Siku zote umekuwa mfumo wa vyama viwili. Nadhani kuanzisha chama cha tatu kunaongeza mkanganyiko. Wahusika watatu hawajawahi kufanya kazi, kwa hivyo anaweza kufurahisha tu, lakini nadhani ni ujinga, anasema rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Musk ambaye ni mzaliwa wa Afrika ya Kusini alitangaza mnamo Jumamosi chama kipya cha kisiasa cha American Party na kusema kwamba lengo la chama hicho ni kurejesha uhuru wa wananchi wa Marekani na kupinga kile anachokiita mfumo wa chama kimoja cha Marekani. Musk alitoa maelezo machache kuhusu mpango huo, ingawa haikuwa wazi kama alikuwa amekisajili chama chake kwa mamlaka ya uchaguzi wa Marekani, lakini wachambuzi wa mambo wanasema anaweza kuwasababisha wa Republican mtifuano katika uchaguzi wa katikati ya muhula wa mwaka 2026. Pamoja na kulizungumzia suala hilo na waandishi wa habari, Rais Trump alienda mbali zaidi na kuchapisha kile ambacho tena alieleza kupitia katika mtandao wake wa Truth Social na kueleza masikitiko yake. "Nimehuzunishwa na kumtazama Elon Musk akitoka kabisa nje ya reli," Trump aliandika katika Truth Social. Trump hata hivyo amedokeza kuhusu mpango wa usitishaji vita katika ukanda wa Gaza na kuachiliwa kwa mateka. Licha ya kuzungumzia suala la chama cha Elon Musk, Rais Donald Trump wa Marekani amedokeza pia kuhusu mzozo wa Gaza na kusema kwamba kuna nafasi nzuri ya kuachiliwa kwa mateka wanaoshikiliwa huko Gaza na makubaliano ya kusitisha mapigano yanayoweza kufikiwa na kundi la wanamgambo wa Kipalestina wa Hamas katika wiki hii. Hatua hiyo inamaanisha kwamba ikiwa makubaliano hayo yatafikiwa, basi mateka wachache wataweza kuachiliwa. Hapo baadaye Trump anatarajiwa kukutana na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu katika ikulu ya White House kuzungumzia mpango huo ambao Netanyahu alisema hapo awali kwamba mazungumzo yake na Trump yanaweza kusukuma mbele makubaliano ya Gaza kabla ya mazungumzo ya Doha nchini Qatar. Katika hatua nyingine, kikao cha kwanza cha moja kwa moja cha mazungumzo ya kusitisha mapigano na Hamas na Israel nchini Qatar yamemalizika bila majibu kamili, huku vyanzo vya Palestina vinavyofahamu suala hilo vikisema kuwa wajumbe wa Israel hawakuwa na mamlaka ya kutosha kufikia makubaliano na Hamas. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote ili uweze kuyajua mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News.